Sasa tunaangalia mbele. Kwanza kabisa ni kuwarai jamii ya Wabagusi, msiwekwe kwa mtego ya siasa ya kujitenga na Wakenya wengine. Hiyo siasa haina maana. Hii Kenya yetu kutoka pwani mpaka mpaka wa Uganda, kutoka Ethiopia mpaka mpaka wa Tanzania, kila mtu ana haki ya kujivunia kuwa Mkenya na kuwa wandugu. Nyinyi jamii yenu ni jamii inayofanya kazi kwa bidii sana. Pale kwangu Bungoma niko na jamii yenu wana kura karibu 1200. Hiyo kura ikifika haipotei hata moja. Jirani yangu ni Mkisii anaitwa Mumanyi hapo Bungoma town. Anawaleta wote, anasema baba, wewe unasema kura tuende wapi? Pale nasema tunaenda, kwa sababu tunaishi pamoja. Nikienda pale Kitale kuna kura ya Omogusii kura 19,000 ambao wamesettle huko kwa mashamba. Kura ikifika tunasimama pamoja. Na kama wewe unatoka kule kwetu au kwa kina Aaron ukiwa hapa, kura ikifika simama pamoja. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Wakati tulisunguka, Kenya yetu ilikuwa na shida. Kandarasi za barabara zilikuwa zimekwama zote. Walimu upungufu ilikuwa at frightening levels. Kwa miaka 3 peke yake, Rais Ruto amepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Rais Ruto ameajiri walimu 176,000 walimaliza budget ya mwaka huu, mwezi miwili ijayo wanarekruti wengine 24,000. Inafika 100,000. Miaka ile ya nyuma kila mwaka wanaajiri walimu 5,000, 6,000 kureplace wale wamestaafu, wale ambao wamepata kazi kwingine wameresign wameenda, na saa zingine wale ambao wamerukia watoto na wamefutwa kazi. Hiyo ndio tulikuwa tunabadilisha. Lakini sasa mass recruitment ya walimu 100,000. Zile barabara zilikuwa zimekwamakwama Kenya mzima, vile uchumi inaendelea kuimprove, contractors wamerudi kazi, wameanza kufanya kazi. Na hii ndio kazi inatakikana kufanywa na serikali. Hii Kenya yetu ni nchi ambayo ina jamii mbalimbali, na ukiangalia serikali ya Rais Ruto hakuna jamii haiko hapo ndani. Hapa jamii ya Omogusii mko na kijana wakili mzuri sana anaitwa Migos Ogamba. Alipewa kazi ya elimu na anafanya kazi vizuri sana. Unajua wizara ya elimu ina changamoto. Leo mahadhiri wa university wana shida, kesho NAT iko na shida, kesho kutwa KUPPET iko na shida, next day wengine wa TVET, lakini yeye ameshikilia, anaketi na wao, anaongea, anasaidia mpaka elimu sasa inanyoroka. Na huyo ni mtoto wa Omogusii anaitwa Migos Ogamba. Tunawatolea kofia kwa kutuzalia kijana mzuri mwenye anafanya kazi. Hao wabunge wenu, huyu Osoro anacheza cheza hapa, ni kijana shupavu. Yeye ndiye chief whip katika bunge la taifa. Yeye ndiye anahakikisha miswada ikija kuna wabunge wa kutosha, hawa Donya, hawa Mama Momanyi, hawa kina Nyakerario, wote hawa kina Miruka, kina Jafet, lazima wakuwe bunge wafanye kazi, na hiyo kazi ni ya Osoro na ni mtoto wenu.
Katika katiba mpya ya Kenya, ukiona huyu Aaron Cheruiyot au Osoro, ile kiwango wako nayo bunge ni kiwango ya waziri. Ile hawana ni ile bendera peke yake. Madaraka yao ni kiwango ya waziri. Na kazi ya mbunge ni kuzunguka kule Nairobi kwa maofisi kuhakikisha haki ya watu yake inatendeka. Hakuna waziri ataketi kwa ofisi yake aanze kufikiria kwamba katika kijiji cha Nyabururu wananchi hawana maji. Ni lazima mjumbe wenu aende huko aseme watu yangu wa Nyabururu wanakunywa maji chafu, kuja ututengenezee. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Huyu Mama Donya kila siku ana swali, wakulima wa majani chai wapi bonus? Ndizi yetu, wakati nilikuwa hapa hakimu, walikuwa wanaita kuna ndizi ndogo tamu ilikuwa inaitwa Wanjare Cakes. Anauliza maswali ya ndizi, maswali ya soko, maswali ya barabara. Nyakundi anatokea huku, piga kifua, kama hatina barabara sirudi nyumbani, tunamtengenezea. Kwa hivyo wananchi Waswahili wanasema asiyekuwapo na lake halipo. Lazima muhakikishe viongozi wenu, akiwa MCA hapa Kisii anazungumza mambo yenu, akiwa mbunge anazungumza Nairobi mambo yenu, akiwa seneta anazungumza mambo yenu. Hakuna mbunge Kenya hii amechaguliwa na kugawia matusi kila mahali. Na sisi tumesema na nataka kurudia, siasa ya chuki, siasa ya matusi, siasa ya hasira, siasa ya kujigamba, siasa ya kikabila haina nafasi katika Kenya yetu. Kila ulipo lazima uwe na haki ya kusema mimi ni Mkenya kama wewe. Yale unataka mimi pia nataka, yale unapenda mimi pia napenda, ushuru unalipa mimi nalipa, ukisaidiwa nisaidiwe. Hiyo ndiyo Kenya tunataka, na hiyo ndiyo serikali ya Rais William Ruto inafanya. Na wananchi mjue, kama leo hii Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto wako meza moja, iko ile kitu haiwezekani kwa siasa. Siasa si uadui. Mnabishana, mkimaliza mnarudi mnasema sisi zote ni Wakenya, tufanye kazi pamoja. Hiyo ndio Kenya tunataka. Hata nyinyi vijana, kama wewe unataka msichana na hakupendi wewe, anapenda mtu mwingine, huwezi kuchukua rungu kapiga huyo mwenzako. Unajitahidi hata siku moja upite huko akupigie chakula, we pia uonje kidogo, uone vile analindwa na mwenzako. Siku ingine wewe pia utapata wako. Na hiyo ndiyo maisha tunataka Kenya hii. Serikali ya Rais Ruto imesaidia Wakenya. Juzi nimekuwa nchi inaitwa Qatar, nchi ndogo ina watu 300,000 peke yake, indigenous people, lakini watu wanaishi huko ni karibu milioni 4-5. Na katika hiyo nchi ndogo kuna Wakenya 80,000 ambao wamepelekwa kufanya kazi huko. Vijana kutoka hapa wako huko, vijana kutoka Rift Valley wako huko, vijana kutoka Ingo wako huko. Nao watu wakifanya kazi, ile pesa wanapata ndio wanatumia mama kulinda familia, anatumia mama yake kidogo, analipa fees ya jirani. Hiyo ndio inalinda uchumi wetu. Hii ndiyo kazi inafanyika. Leo hii tukizungumza, Javed na Osoro mlisahau kuambia wananchi ile kazi ya SOFA ambayo pesa imetoka World Bank ya kuinua vijana. Walikuwa wamekuja wameenda katika kaunti 17 peke yake kupatia vijana pesa. Sasa hivi Rais Ruto ameamrisha SOFA program Inaenda katika kila ward. Ule kijana amezungumza hapa wa hapa Mosocho ward, kila ward wanaenda kupiga msasa na kuchagua vijana 50, vijana 70. Kila kijana anapata shilingi 50,000 ya kupata biashara. So hapa Mosocho mtachagua vijana 70, muwakague. Hii si pesa ya kukupatia kwenda kuoa, hii si pesa ya kukupatia kwenda kunywa pombe, hii si pesa ya kukupatia kwenda kujigamba kule town, ni pesa ya kufanya biashara. Na tunawashauri wabunge muekae na ma MCAs, mchague wale watu ambao wanaweza kufanya kazi. In a ward like this, if 70 youths are given 50,000 each, that is 3.5 million imeingia kwa ward kufanya biashara ndogo ndogo. Na kama hamuna mtu mtetezi huko Nairobi, mbunge, wanaweza kufanya hii mipango nyinyi mkapitwa, kwa sababu Kenya ni kubwa. Kama huna wa kukuongelea, lako litapotea. Kwa hivyo tunawaomba wabunge wetu muache na kukimbizana na mambo madogo madogo. Parliamentarians are not youth wingers of politicians. Parliamentarians are elected representatives sitting in a house where you debate, you represent, you oversight, and you compete for national resources for your people who elected you. Kama wewe kazi yako ni matusi, mwenye yako nacho ukimtusi anaweza kusema weka kando, wewe utakula matusi yako. Ama si kweli? Hata nyinyi mama, watoto wako ukituma mmoja sokoni anaenda mbio, dakika 10 amerudi. Mwingine ukimtuma anakuambia kwa nini unapenda kunituma kila wakati? Hujui mimi pia nachoka. Utapenda nani? Ule mwenye amekimbia, si ndio? Ule mwenye matusi jioni akule ile mboga imeharibika, ule amekimbia akule nyama na kuku. Maisha yanakuanga hivyo. We also grow up like that. Na hivyo ndivyo maisha iko. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, sisi tumekuja kuwaomba jamii ya Abagusii, chanda chema huvishwa pete. Tulimchagua rais wetu nchi ikiwa hali mbaya, lakini tumesukuma, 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 mambo sasa si mbaya. Soko zinajengwa, nyumba zinajengwa, walimu wanaajiriwa, bei ya mbolea imeshuka, barabara zimerudiwa. Ukienda hapa kwa lake, fish landing sites zimejaa na mambo mengi ambayo yanafanyika. Mtu kama huyo mnamutunza au hamtunzi? Ndio tunawauliza 2027. Na wacha niwaambie ndugu zangu, unajua Waluhya tunasema ule kijana hajawahi kutembea, anafikiri ni mama yake peke yake ndiye anajua kupika chakula, lakini akienda huko nje anapata kuna mama wengine wanapika chakula hata tamu kuliko mama yake. Tumezunguka kutoka Mombasa, akina Hassan Joho wanasema Ruto tuta. Tumeenda kwa Somali huko North Eastern, tutakuwa huko kesho kutu, wanasema tuta. Tumeenda Ingo kwa Papa wa Roma mwenyewe, wanasema tuta. Tumezunguka Rift Valley, wanasema tuta. Last week nimekuwa Pokot kule kule Kapenguria, wanasema tuta. Tumekuwa na hawa kina Osoro Turkana, wanasema tuta. Tumekuwa kule Kitui, wanasema tuta. Tumekuwa Taita Taveta, wanasema tuta. Na hapa ndugu zangu hapa Gusii, mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione wale mnasema tutam, tutam, tutam. Na mnajua watu wameamua.
Thanks to the opponents ambao hawana sera. Mimi nimekaa nikiangalia, na mimi nimekuwa, nimwambia nilikuwa kwa bunge na mzee Zakari Onyonka. Nimeona mambo mingi. Siasa inaenda kwa sera. Wenzetu ukiwauliza kwa nini hamtaki Ruto, wanasema Ruto must go. Hiyo ndio sera yao. Sera ya pili, Kasongo. Sera ya tatu, one term. Sera ya nne, Zakayo shuka. Sera ya tano, hata hujui ni nini. Sasa mama, kama mtu anakutongoza, badala ya kuambia darling, I love you, hata nikikuona kama niko na njaa inakwisha, anakuja kukwambia unaona ule kijana mama yake amevuka nyoka, sijui nini sijui nini, ni mrogi. Hiyo ni kukupenda wewe? Mama hata akiwa namna gani, ukimwambia tu darling, when I see you I see heaven, anatabasamu tu na mambo inakuwa rahisi. Ama si kweli? Hata kwa boma, mama akikupatia chakula na si mzuri, mwambie mami, leo umepika vizuri. Ukimaliza kula ndio sema, lakini leo ya leo ni tofauti na ya jana. Mama atajirekebisha. Na nyinyi mama, mzee au vijana ameendesha pikipiki amechoka, akifika nyumbani hapana sema umekaa wapi the whole day wewe. Jirani alirudi saa 12, wewe unarudi saa ngapi? Hapana, ambia bwana yako, darling, welcome home, nimekuandalia vitu vitatu: maji moto kuoga, chakula kula, na mimi mwenyewe. Eh? Alafu unamuuliza unataka kuanza na gani? Vitu ngapi? Maji moto ya kuoga, chakula na mimi mwenyewe. Alafu unamuuliza darling, unataka kuanza na gani? Hapo ndio mapendo inaingia kwa boma na mnaishi vizuri. Na hivyo ndivyo tunataka Kenya ikue, a land of people who have hope, who are happy, who live peacefully and who look forward to the future that is better than today. Kwa hivyo leo tukisema two term, sio two term tu ya Rais Ruto, two term ya sisi zote kubadilisha nchi yetu. Ili leo tukiwa hapa, si leo Rais Ruto ako New York, ameenda kuaddress dunia kwa UN General Assembly, lakini vile nimemwambia ninaenda hapa Kitutu Church kuungana na kina Doris Donya na Nyakundi na Osoro na wengine. Amepiga simu amesema, ukienda huko mimi siwezi kuachwa nyuma. Kama rais wa nchi, ukifika huko waambie wananchi kwanza, hongera kwa maombi yenu. Pili, hongera kwa kura zenu zenye mlimpigia, kwa sababu tulisumbuka hapa sana, mkapiga kura na hiyo kura.